Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama chetu cha Mapinduzi, ndugu katibu mkuu, katibu mkuu mstaafu, mwenyekiti wangu wa mkoa wa Shinyanga wa chama na viongozi wote wa meza kuu, itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu wana Kahama na wana Shinyanga, mimi ni binti Shinyanga. Nimesimama hapa leo nikitaka kumwambia mama yangu kwamba pamoja na shughuli kubwa ya kampeni aliyokuja kuifanya kwetu Shinyanga, sisi wana Shinyanga, hasa mabinti na wanawake, tunaona leo ni siku ya sherehe. Tunaiona siku ya leo kama siku ambayo tumepata ushuhuda unaotembea kwa ajili ya kuwaambia wale wenye kasumba kwamba mwanamke akiaminiwa akapewa fursa anaweza kufanya makubwa kuliko yale tunaweza kuyategemea. Ndugu zangu wana Kahama na wana Shinyanga, leo tumekuja kumweleza mama yangu Mama Samia Suluhu Hassan. Wakati mimi ninasoma miaka ya 90, Mheshimiwa mgombea urais, kati ya wasichana ambao walidahiliwa kwenda shule, wasichana 10 waliokuwa wanaweza kufanikiwa kumaliza elimu ya msingi walikuwa ni wasichana wawili tu, na hiyo ni miaka ya 90. Ulipokuwa unaingia madarakani, Mheshimiwa Rais, kati ya wasichana 10, wasichana 6 mpaka 7 walikuwa hawawezi kumaliza shule kwa sababu ama amepewa mimba chini ya umri wa miaka 18, au mzazi wake ameona thamani kubwa ya ng'ombe badala ya binti yake kumpeleka shuleni, au hakuona thamani ya binti yule akizani akimpeleka shuleni anapoteza mali zake. Lakini leo tunaposimama hapa, wakati wenzetu wazungu, mtoto wa kike au mtoto wake akipiga chafya anaambiwa bless you. Wale wenzangu wa haya, baba yangu Bashiru ataniambia hapo, akipiga chafya anaambiwa kula ushweru. Huku Wasukuma tukipiga chafya unaambiwa kulaga otolwe. Lakini leo hii baada ya Mama Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani, ndani ya miaka 4 uongozi wake, kila mwanamke anayezaa mtoto wa kike anasema mwanangu kuwa uwe kama Samia Suluhu Hassan. Huu ni muujiza unaotembea. Na niseme tunaweza tukadhani ni jambo la kawaida. Mheshimiwa mgombea wetu, mimi nimewahi kugombea na nimesema kwenye majukwaa kadhaa, katika kipindi cha siku 60 cha kugombea ubunge, kuna wakati nilikuwa najiuliza mimi ni mwanamke au ni mwanaume, maana sijielewi kwa sababu ya shuruba za kampeni. Lakini mama yangu leo umesimama imara, umepigwa kushoto, umepigwa kulia, umesimama imara, unajibu hoja zinazoenda kuboresha maisha ya Mtanzania. Mama yangu, kazi uliyoifanya, inawezekana kuna mwanamke leo anaweza akasimama akabeza wewe kuwa mgombea urais, lakini nakuhakikishia sio jambo rahisi. Mwaka 2021 unapoingia madarakani, katika wasichana waliodahiliwa, wasichana 1400 waliacha shule kwa sababu ya mimba na ndoa za utotoni. Leo tunazungumza, Mheshimiwa Rais, miaka mitatu tu, kati ya wasichana wanaodahiliwa ambao wanashindwa kumaliza shule ni 400. Umeokoa wanawake 1000, kina Mama Samia wengine wa taifa hili. Mheshimiwa Rais, kuna wakati nikikutizama na kufananisha na uwaridi. Kuna kesi ya uwaridi wakati linashindana uzuri na maua mengine. Watu walikosa sifa mbaya ya waridi, wakasema waridi lina miba na hivyo lisipewe tuzo la kuwa ua zuri. Mheshimiwa Rais, wewe ni ua zuri sana. Na waridi wakati linajitetea baada ya kuambiwa lina miba, Likachukua changamoto zile kama fursa, likasema miba hii inasaidia kulinda uzuri, dhamira ya dhati, nia ya dhati ya moyoni mwangu kwa wale wanataka kuiharibu na kuona kwamba hakuna kazi inayofanyika. Mheshimiwa Rais, wewe kama waridi unayo miba ambayo ni sheria nzuri, kanuni, taratibu, mila na desturi ambazo pale ulipotaka kuonyesha waridi lako kwa kuweka 4R, walipotaka kukuchokoza waliishia kwenye mikono ya sheria. Wewe kama uwazuri ulipotaka kuweka demokrasia na uwanja sawa wa siasa, wale ndugu zangu niliokuwa nao walipotaka kukuchokoza uliwaambia mtakutana na miba kabla hamjajaribu waridi. Leo hii wako kwenye mikono ya sheria, wanalia wameonewa. Wewe ni uwaridi zuri kwa Tanzania. Mheshimiwa Rais na mgombea wetu, mimi ninayo imani kubwa kwako, na nikuambie wanawake hawa walioko hapa Shinyanga leo wanapata hasira kila uchao, na wakina baba walioko Shinyanga leo wanapata hasira kila uchao, kwa sababu hata baba yangu mzazi nilipofaulu mimi kwenda kidato cha kwanza alikuwa akienda kukaa kwenye vilinge vya wanaume wenzie, wanamwambia kwa nini unampeleka msichana huyu shuleni, unaenda kupoteza muda. Lakini leo Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, ni miongoni mwa wazazi wanaojivunia kusomesha mtoto wa kike. Leo Mheshimiwa Rais, umekuwa kioo na mfano mkubwa, na nikutie moyo mama yangu, nikutie moyo. Mimi nimezunguka tangu tumeanza kampeni hizi, nimezunguka mikoa mingi na nitaendelea kuzunguka kuhubiri habari ya ukombozi wa mtoto wa kike na kuaminiwa kwa mtoto wa kike, nikirejea jina lako, nikirejea uvumilivu wako, nikirejea ustahimilivu wako na ujasiri wako katika taifa letu. Niwaombe sana wanawake na wanaume na kina baba majasiri mliotuvusha mpaka leo, tukasimame na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, tukalitangaze jina lake, tukasimame imara na kuweka historia ya kupata mwanamke wa kwanza kuchaguliwa kwa kupigiwa kura na kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nilipoambiwa ndugu zangu wa Mwanza watapata faida ya kufunga kampeni zako, nikamwambia jirani yangu, hata harusi huwa ina send off afu ina reception. Nyomi iliyokopo Shinyanga na nyomi ya Kahama, tuko tayari kukufanyia send off kabla hujaenda Mwanza. Tufunge kampeni hapa, alafu ukafunge Mwanza, ujue Wasukuma tumeamua kukuchagua mama yetu. Na Mheshimiwa Rais, na ninakueleza wazi, sisi wanawake, wanaume, vijana na watoto tuko tayari kukupigia kura za kishindo. Ombi langu Mheshimiwa Rais, mimi nakupa sifa na saluti kubwa kwamba wewe ni mtafiti. Ulikaa chini ukagundua asilimia kubwa ya wafanyabiashara hawajarasimishwa, lakini hawana mitaji. Ukasema ndani ya siku zako 100 utakazokuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania utahakikisha unatoa bilioni 200 kama mitaji kwa wafanyabiashara ndogo ndogo. Mheshimiwa Rais na mgombea wetu, umeona kilio kikubwa cha wakina mama, vijana na wakina baba cha mikopo ya kausha damu. Tunakuomba sana, na mimi nikuombe kwa unyenyekevu mkubwa mama yangu, ile bilioni 200 unataka kuitenga, jamii ya Wanakahama na Shinyanga ni vijana kati ya miaka 15 mpaka 45. Ni vijana ambao wanahitaji mtaji wako. Kwa unyenyekevu mkubwa sana mama, na kuomba utujalie tupate mitaji hiyo. Shule ulizozijenga ni nyingi, vijana wamesoma lakini hawana ajira. Katika ajira 12,000 ulizotuahidi utatupatia ya elimu, ajira 7,000 na ajira 5,000 za afya. Vijana hawa wamesoma kwa sababu ya shule ulizozijenga na miundombinu mizuri. Na kuomba kwa unyenyekevu mama, utupatie ajira. Nakupenda sana, Wanashinyanga wanakupenda, na waombeni sana Wanashinyanga wenzangu, na nawapigia magoti mumpe kura Mama Samia, wabunge na madiwani. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Watu wa Kahama hoye! Naomba nimkaribishe.